I declare MANZIL Restaurant and Conference officially open today. Bismillah. Very cool. Thanks.
Munaasibadan oo ahayd mid hanaankeeda dhicitaan si weyn loo soo agaasimay oo ka dhacday magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, ayaa ahayd furitaanka maqaaxi ay Soomaalidu leedahay oo si weyn uga qayb qaadan doonta horumarka kala duwan ee bulshada Soomaalidu ku tallaabsanayso ee ku nool magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, ayaa laga furay agagaarka Upper Hill ee magaalada Nairobi, gaar ahaan agagaarka safaaradda Indonesia. Mas-uuliyiin kala duwan iyo sidoo kale bulshada Soomaalida qaybaheeda kala duwan oo ka qayb galay furitaanka munaasabadda MANZIL Restaurant and Conference ayaa halkaasi ka hadlay, islamarkaasina sheegay doorka muuqda ee ganacsiga Soomaalidu ku leeyahay bulshada Kenyaanka ah ee ku nool magaalada Nairobi, gaar ahaan xarunta guud ee dalka Kenya. Munaasabadaasi waxaa goobjoog ah xubno badan oo Soomaaliya iyo sidoo kale haldoorka bulshada Soomaalida oo halkaasi ka hadlay ayaa si weyn u soo dhoweeyey furitaanka maqaaxida, iyagoo sheegay in haatan ay Soomaalidu si weyn u muujisay awooddooda ganacsi ay ku leedahay dalka Kenya. Adeegyada kala duwan ee maqaaxidan qabanayso ayaa waxaa ka mid ah howlkii iyo weliba sidoo kale goobihii kala duwanaa lagu qabanayay munaasabadaha aroosyada iyo weliba kulamada dadweyne ee halkaasi ka dhacaya. Dadweynihii kala duwanaa ee ka hadlay halkaasi ayaa waxay tilmaameen sida tan.
And FKF President Hussein Mohammed, Ambassador Mukhtar, the Deputy Ambassador of Somalia, Speaker Ahmed Ibrahim Abbas, former Speaker Garissa and former MP Ijara, and former CEO Mahmoud, businessman His Ahmed Ali Abdi, Board of Director, Hass Petroleum, and other notable guests ambayo nimesahau, karibuni nyote. Nitachanganya Kisomali, Kiswahili na Kiingereza sababu ya watu ambao wako huku. Tutaanza program na muwe radhi vile tumechelewa. It was a part of the program na tutaanza saa hizi and inshallah we will be brief. Madhumuni letu ya kuwa sisi hapa leo, tumejoin mandugu zetu Abdinasir Harun na Bajun Abduhab ambao they are the founders of the MANZIL Restaurant and Conference. Abdinasir simama na Bajun.
Thank you very much, Bwana Chief Guest, Joshua Arap Sang, and all guests present. I can recognize my boss, my former boss, Ahmed Abbas, and also FKF President. I'm invited not for anything, but just to introduce on behalf of the management, because I was part of the initiation of this restaurant in the first place. So dhawaada dadweynaha reer Garis, I mean dadweynaha reer Nairobi oo dhan, waxaan meesha iskugu imaanay inaan soo dhaweyno oo maaragtay ku mahadnaqno saaxiibaday Bajun iyo Cabdinaasir. Hawshan mar hore ay soo bilaabeen. They have started a bit longer, but now today is the day when we want to initiate this official launch of this restaurant, which is named MANZIL Restaurant and Conference Center. This restaurant is not just an ordinary restaurant. It is beyond a restaurant. It has also conference center. They have also initiated some activities that are supposed to be offered in this restaurant, including bridal shower. They will also do birthday parties. They will also be doing graduation parties and many other conference activities yenye huwa itakuwa inafanyikia hapa. Marka We are urging for your support. The restaurants that are commonly available in this area, they are very few, specifically for these specific activities. Tunawaomba ya kwamba nyinyi kama watu wetu mkuje na tusupport hawa vijana. Kitu moja yenye tunahakikisha, nowadays restaurants za Nairobi zimekuwa na noise pollution ya usiku, si ndio? Hii restaurant is free from night noise pollution, and inshallah itakuwa inafuata itikadi ya sheria ya Kenya na itikadi ya dini ya Kiislamu. Kunayo msikiti hapa ambaye iko na standby imam ambaye atakuwa hapa kila wakati ya prayers. Wenye wanafanya kazi around Upper Hill wanaweza kuja waswali msikiti, kama ambapo wataona msikiti kuu itakuwa mbali kidogo. Kwa hii muda nataka kuwapongeza marafiki zangu and Bajun and Abdinasir, maana vijana ambao wamejitokeza kufanya bidii na kufungua biashara, na tunahitaji kila mtu ambaye ako hapa awapongeze na awasupport. Naona leo watu ni wengi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Chief guest Sang, wageni wote waheshimiwa, all protocols observed. I'm here today kuwakilisha sio mambo ya federation, lakini kuwakilisha jamii na kukuja kuwa pamoja na mandugu zetu ambayo wamewekeza, investors ambayo wamewekeza katika hii facility. So kwa Abdinasir na ni Bajun, nafikiri nasema hongera, hongera kubwa sana kwa ile kazi ambayo mumefanya. It's not easy, sio rahisi kufungua biashara leo Nairobi. Kwa hivyo ile investment mmeweka, sisi tuna appreciate ile kazi mumeweka hapa, na nataka kuwapatia uhakikisho ya kwamba tutaweza kuwa support kwa vile vilivyo na kwa njia yoyote ambayo tunaweza, ili muweze kufaulu katika hii biashara yenu. Unajua wanasema Kenya katika ukifungua biashara mpya katika mwaka wa kwanza ndio mwaka ngumu zaidi. The first one year is the most difficult time when you open a new business. Kwa hivyo hii mwaka moja kabla hii biashara iweze kuimarika, nataka kuwaomba sisi sote ambayo tuko hapa tulete marafiki zetu, tulete mandugu zetu, tulete mafamilia zetu wakuja wawasaidie hii mwaka moja ili biashara yao iweze kuimarika zaidi. Ya pili, nimesikia wito ya kwamba tunataka shughuli za FKF zikuja hapa, na mimi nataka kuambia hata sio za FKF, mimi mwenyewe ni mfanyabiashara, kwa hivyo najua ilivyokuwa ngumu kufanya biashara hapa Nairobi. So as a business person, as a businessman, I want to give you my assurance. Hata wacha FKF, hata ile ya kazi zangu kibinafsi na marafiki zangu, tutakuwa tunakuja hapa kila wakati. Sina mengi, najua tumekaa kwa muda, sitazungumza zaidi ya hiyo. Ni kuwashukuru nyinyi wote wale wamechukua muda wao kukuja kujumuika na sisi hapa leo na kuambia tu tunashukuru zaidi, and to the proprietors, to the investors, once again congratulations, congratulations, well done. God bless you all. Asante.
Habari zenu? Unajua hii jamaa ni mrefu ama nilimwambia aende mbali kidogo. Atanizuia. Otherwise tutasema na furaha sana kuwa hapa jioni ya leo kwa minajili ya ufunguzi wa hoteli hii na inayo shughuli nyingi. I want really to appreciate for inviting me here today to witness this very important function, especially done by our youths. I've seen their youth. Abdinasir na Bajun, asante kwa kazi mzuri. This is what we actually like all of us to do. Ukiwa na nia kufanya kitu kama hiki ni kizuri, maana watu wataandikwa kazi na tutapata maamkuli. Ile Somali mimi najua kidogo tu ni ile ya Pogol na Artam.
Na ropta. Na hiyo yote iko hivyo, the same pronouns, the same meaning in our Kalenjin tribe. Tusema rop ni hiyo hiyo mvua, pokol ni hiyo 100, hiyo hiyo artam or 40 na artet kondoo. So iko sawa yote. Naona hiyo yote tunashikana pamoja kwa sababu sisi wote ni watu wa ng'ombe. So I want to say this is a very nice facility where we have almost 11 facilities inside this beautiful area. Tumeambiwa kuna conference rooms ambao utakuja ukiwa na kazi yako ofisini mwako ama hata nyumbani. Mtaka kuja kufanya mambo yenu, mnaalikwa katika Manzil Restaurant and Conference. Mambo hayo yote yatafanyika hapa restaurant kwa mambo ya chakula. Mimi napenda sana ile arosto, so mimi nitakuja kushika kwa sababu ya arosto ni nyama ambayo ukikula sio ile ingine tunakula reserve, saa ingine unaitoa mpaka inaruka inagonga jirani, eh? Lakini ni soft, unaishika tu hivi polepole ukiteremsha. Naipenda sana. Bridal party, wale ambao bado wanaoa na kuoana, mambo ni hapa. Wedding, ukiwa na harusi uko na mahali, nimeona huko nje ni mahali pazuri kabisa. Kuna mambo kama graduation party, kama umegraduate shule ama mengineo, hapa utazipata hapa. Kuna mambo ya mikutano mbalimbali kama ile ya KFF tumeambiwa, siku ile mnafanya hata party ya hao watoto wakati wanaenda kucharaza boli, siku moja unaileta hapa, tunakuja kukula vizuri na kusherekea pamoja. We have also other facilities inside like trainings. If you have a training kama uko kule kazini mwetu, hata sisi tukiwa badala ya kwenda mbali, hapa is a very secure place. Nimeona iko karibu na World Bank. World Bank is one of the most secure offices in the world. So hapa mumeweka hoteli mahali pazuri, maana ukikuja kazi yako, wacha gari kule, kuja tulia, maliza shughuli zako, hautakuwa na wasiwasi kwamba utapigwa bomu ama sijui nini. It's very secure area. So know that ukuja na family, hata mimi nimekuja na familia yangu, kile watoto wangu wako nje huko. Gazebos ziko nimeona pale nje, very nice ones. We have VIP rooms. Yeah? Sasa utafanya mkutano yako ya biashara, wengi hapa ni wanabiashara, ile ya high tech yenye hutaki kila mtu aone nani amekuja, mnagonga deal hapo, kama ni ya development ya affordable housing kama Bwana Muhammad hapo, kuna room unakuja unawekewa hapa, unachapa hiyo deal mzuri, alafu mambo inakuwa sawa, unasafiwa coffee na mambo kama haya. So what I would just want to tell all of us is to support these young men, support this restaurant by coming and having all those facilities here, or take one of it and bring your function here, your event here, na watakuwa wamesaidika. Na nimefurahi sana kwamba wanafuata sheria zote za NEMA, hizo ni lazima. Kama sasa msemaji wa serikali, hiyo ni lazima. Mimi natoka katika ofisi ya msemaji wa serikali, so nikusema mambo kama ya kufuata sheria ni nzuri sana, kama ya NEMA, mambo ya kelele usiku, mama analala saa 8 saa 5, nyinyi hamjafunga mambo ya kuzaa, inakuwa ngumu sana. So inatakana peace tu tu, mpaka hata mtoto amezaliwa juzi, mtoto anashangaa nini, mtoto analialia, lakini hapa naona iko sawa sawa. So hiyo muziki, fuata hiyo sheria, itawasaidia na itawapeleka mbali. Hata ya health, mambo ya county is very important also, so that you follow those things, mambo yatakuwa nywe. Nimefurahi kwa sababu naona vile wamesema kweli, employment is what we are actually advocating as government. Employ these young people. Most of them wameenda training, wamepata taaluma nzuri, lakini hawana mahala pa kuipraktizia. So one of those all facilities yote ikianza kufanya kazi vizuri, na sisi tuwa support hao, najua wataandika vijana watu wengi wetu ambao watakuwa wakifanya kazi hapa na watakuwa wamepata kipato cha kujisaidia na kusaidia familia zao kwa wale ambao wana familia, na vile vile mtakuwa mmesaidia serikali kuchangia kwa employment, because that is where the problem is. In Kenya as a government, wale maafisa wa serikali wote, walimu, wanajeshi, nani, hawafiki 1 million out of 55 million Kenyans, out of almost 20 ambao wana taaluma ya kufanya kazi, wamepata akili hapa na pale na masomo, lakini only serikali inaweza consume one over 900 and something, almost a million, let me say. Wale wengine wote wataenda wapi?
Ni private sectors kama proprietors kama hawa ndio watasaidia kwa employment na wengineo wengi, ili tuwasaidie kwa vijana wetu wasikae tu na mashisha, wajue kwamba kuna maisha baada ya shisha. Wengi nasikia wanafukuzana na ma county officials kwa sababu ya hiyo. Nimesikia hapa hakuna shisha, that is very good. So tutakuja bila wasiwasi. So jambo lingine ambalo najua haswa kwa hoteli za wenzee nyinyi watu sana sana wa North Eastern, I must say you have very good services, very fast. Ukiitisha chakula ungoji mpaka una tamaa inaisha, mate inakuja inakauka, lakini yenu ukiitisha chakula kwa hoteli zenu fast kick, unangoja kidogo imefika. So that is a very important thing. Nimekula kwa mahoteli zenu nyingi, you are very fast in service and also your portion is good enough. Amufinyi, munaweka hata mpaka saa ingine unaambia mnifungie niende naye because haumalizi. So I believe the same Baju na Abdul Nasser mtatuwekea hivyo, tukikula pana finya sana, kule tushibe. Na hiyo nimeona hoteli zenu zote ya Somalia and the rest, you are doing a good job. Kuna mahali ingine unaenda hoteli umeambiwa nyama na mchele sijui ni 450 na ni piece tatu na supu hapo inahangaika na kamchele hiyo bana, hii yenu mnakanga kabisa. Kama ni arosto unashika kabisa, unasikia umekula umeshiba. Muendelee na huo moto. Otherwise I want to say I wish you all the best. May God help you and Allah to grow and grow and even start many other hotels across the city or in other cities. And I know it is possible. With this kind of people nimeona hapa, nyinyi mko sawa, watu wa hasa hapo, najua watu wazuri kabisa wa mafuta. Ehe, nimeona rafiki yangu hapa.
Ile darsado. Chief guest, mimi nasema hivi, mimi ni mtu mrefu lakini sauti yangu ni kidogo, si kama wewe ukiguruma hapa inasikika Eldoret. Marka waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo labada wiil oo dadaalka weyn sameeyeen, Bajun iyo Cabdinaasir. Waan ku faraxsannahay, maxaa yeele hadda magaaladii address ba nooga sameeyeen. Dadka anagoo qaarkood dhinacan magaalada ka joogo, had meel aan dad ku ballamino, telefoon soo dira saa la yeelo, waa horta way inoo sameeyeen. Laakiin sidii la sheegay waxaa waaye ayaga mid baan dhihi lahay: hodheelkan meesha ku yaalla fiiriya, kasta maskiin yaabay fiiriya, Soomaalinimo kale inay qaadeen eeridaad ku taashiin iyo customerska joogaan iyo waxay u baahan yihiin, hortaasaad noqoto priority. Tan kalena hadda annaga Soomaali annagaa iska annagaa iska badan ba Soomaali, annagaa iska socod badan ba. Annakii hodheel waaba isleenahay Soomaali, waan fadhi, shaah, qaxwa. Marka meeshan waxaan dhihi lahay meel meesha tii barakaysneed Allah oga dhigo, tii lagu faa'iidana Allah ka dhigo. Intaad meeshan imaatana bal halaal faatixa u marna iyadana meeshan becsharadan tii lagu waaro lagu faa'iidano Ilaahay ka dhigo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hasha faatixadana mara. Bismi illaahi raxmaan. Mana diyaar.
Chief of Guest of Honor, all protocol observed. Waxaan rabaa wixii hadal la dhihi jiray waa la dhahay. Dhammaan dadkii hadlay oo dhan makhaayaddan iyo facilitykan laga sheekeeyey. Waxaan rabaa hal shay inaan muxuu ahaa fariin ah u faro Baajuun iyo muxuu ahaa Cabdirasaaq, Cabdinaasir. Maqaaxi sida aan warka ku hayo laba shaqa ugu adag adduunka, maqaaxi iyo beer. Laba shaqa ugu adag. Maqaaxi waxay ka rabtaa nadaafad joogto ah, cunto standardkeeda joogto ah ayay kaaga baahan tahay. Meesha ay ku taalla maanta makhaayaddan ay ku taallo waa meel ka duwan meelaha kale, makhaayadaha businesska, commercial area iyo residentialka iyo meelo ka duwan ay ku taallaa. Waxay ku taallaa xarumaha ganacsiga waddanka Kenya, corporate area ay ku taallaa. Businesskiina marka dadka taadgareynaysaan aad rabtaan inay customers idin noqdaan, waa dadkaas corporate ka shaqeeya. Marka Qaabka iyo fadhiga iyo cuntada iyo meesha ay fadhiisanayaan waa inay ahaataa meel muxuu ahaa special ah, servicekoodana uu ahaa service fiican inay heli karaan. Taa waa intaa idinku daranaya. Waxaa keli ayaan u soo istaagay waxay ahayd muxuu ahaaye anigu saan fahansanahay chief guest of honor gadaashii lama hadlo, laakiin inaan u mahad celiyo dadkii ka soo qayb galay, madaxda halkan fadhida ee lagu marti qaaday, dadweynahan Soomaaliyeed ee halkan iskugu imaaday maanta, inaan idinka mahad celiyo ka soo qaybgalkiina xafladdan lagu daahfurayo maqaaxidan la yidhaahdo Manzil. Ayaan muxuu ahaa waa idinka mahad celinayaa. Madaxdii halkan waqtiga badan fadhiday iyadana sidoo kale waa idinka mahad celinaynaa. Waxaan ka rajaynaya, Ilaahay u rajaynayaa Manzil ay noqoto manaasiil badan inay noqoto. Manzil waa hal guri ama hal, laakiin manaasiil badan inay noqoto waa meelo badan oo Nairobi, Garissa, maybe Ijara inay xarumo ay ku yeelato. Marka waxaan leeyahay waa mahadsantihiin dhammaantiin, ka soo qaybgal wanaagsan, mahadsanyihin.